Yes, ikiwa ni siku muhimu ambayo leo ndio leo, wanakwambia asemaye kesho ni mwongo. Kwa nini nimekwambia hivyo? Leo ndio siku ambayo wananchi Young Africans watakuwepo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kulindimana dhidi ya Waarabu kutoka huko wale Belouizdad. Sasa pembeni yangu nipo na shabiki, na kama tunavyofahamu kwamba mechi hii imepewa jina la Pacome Day na wananchi wanazidi kung'ara na wanazidi kushaini kipacome. Na pembeni yangu bila shaka mtazamaji wa Father Media ukimtazama alipo pembeni yangu naona kabisa moja kwa moja anashaini kipacome. Bwana vipi?
Safi safi.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Hebu nipe siri ya mafanikio. Naona kichwani kuna mabadiliko kimtindo.
Haya mambo ya JCM.
Mambo ya JCM.
Mambo ya JCM ukitaka kupaka panani bleach hapo hivyo bure kabisa. Poshe kuona wapi watu wanapaka panani bleach bure? Mwenyewe kutokewa ni sole sijai kuona.
Bila shaka wewe mwanangu ni mwananchi kabisa.
Mimi mwananchi kindakindaki.
Leo ni mchezo mgumu wa hatua ya makundi, mnacheza na Belouizdad, watu ambao bila shaka kwenye soka ni wazuri, na bila shaka nyewe wenyewe mnahitaji ushindi kwa ajili ya kujihakikishia kufuzu katika hatua inayofuata. Kwako hasa kipi ambacho unakiona siku ya leo?
Siku ya leo mechi ngumu, lakini sisi kwetu muhimu pointi tatu. Hata tukishinda moja mbili muhimu, tunaweza tukashinda hata moja huku mbili tukakomana na Mwarabu kule tukapata hata sare tukatoboa. Yaani si ushindi kwanza ndio muhimu, ushindi.
Nyie ushindi kwanza, lakini tunaona ni muda mrefu wananchi Yanga pamoja na timu yenu mmekuwa mkimisi hatua ya makundi katika kombe la mabingwa barani Afrika. Msimu huu mmefuzu kuingia katika hatua ya makundi. Kipi hasa ambacho mnajiaminisha kwa mashabiki na watoto wanaokutazama kuhusu mchezo wa leo?
Kitu ambacho tunajiamini timu yetu iko vizuri. Yaani timu yetu iko vizuri, yani kila kona imekamilika kila kona. Kwa ndio maana tunajiamini. Ndio maana hapa tuna uhakika Mwarabu tunampiga, tukishampiga na kule tunaenda kule Ahali tunakomaa nayo, hata sare tunapata, akisubata kwake kule kule tunampiga.
Siku zote wanasema anayecheza nyumbani anatunzwa, na siku zote ukiwa nyumbani pia kuna namna unaweza kujiamini. Na ukiangalia wananchi tokea siku ile mliotangaza hamasa, mmekuwa ni watu wa vibe. Unataka kutuambia vibe ambalo mmelionyesha kwa siku zote ndio litakwenda kutokea siku ya leo?
Yaani siku zote ilikuwa ni mwanzo tu. Leo ndio leo. Yaani ukisikia kivumbi na jasho ndio leo. Yaani huyo Mwarabu namwambia kabisa hapa anakula chuma mbili kuendelea. Sasa tupiga tatu kule, hapa atazilipa.
Ukiangalia mchezo umeitwa Pacome Day, wewe kama shabiki umeona ni sawa kupewa Pacome Day?
Sawa. Sawa, yani hamna, yani sawa kabisa, kila yani fresh. Sababu ukiangalia Pacome kwenye ligi ya mabingwa ana magoli matatu. Unaona ambao anaongoza kwenye magoli kamepishana na goli moja. Kwa hiyo ni haki kabisa fresh, yani hamna hata mbambamba.
Tukiangalia kwa mfumo mzima na mwenendo mzima wa Gamondi, amekuwa ni kocha ambaye ameweza kuonyesha nia na kuaminiwa na wananchi. Leo unaoneje kikosi ambacho atakwenda kuanza nacho mwalimu Gamondi? Kipi hasa ushindi tunaweza tukapata kwa kipindi kipi cha kwanza, ama ngoma itakuwa ngumu?
Kipindi cha kwanza tunaweza tukampiga goli moja, ya pili tunakuja tumalizia goli mbili. Tatu. Yaani zile anazilipa leo anazitapika.
Kwa leo tatu.
Tatu.
Tunarudisha.
Tunarudisha.
Yes, katupiga tatu.
Kama unakumbukaga kuna Mwarabu kwenye shirikisho alitupigaga mbili, alikuja hapa alizilipa hapa.
Kwa sababu yeye katupiga tatu na sisi
Tunazilipa. Tena kisubiri tunaongeza na chuma ya nne.
Sasa jana mtani kacheza mchezo wake katika hatua hii hii ya makundi ambayo leo hii na nyie mnacheza. Ngoma ngumu kwake, ka draw. Uone kipi hasa ambacho unamwambia mtani? Maana ka draw na leo bila shaka mtani anakuangalia wewe. Kipi hasa ambacho unamwambia?
Mtani nafasi bado anayo. Ukiangalia mtani alikitoka huko akija akishinda hapa ndo kashaenda. Na sie tuangalie mtani. Sisi tunaangalia ya kwetu. Yeye mwenzetu kacheza jana kapata sare, najua mahesabu yake akija aje kuimalizia hapa hivi.
Sawa, ni hivyo mtazamaji wa Father Media, hii ni hali halisi ya hapa katika uwanja wa Taifa kama unavyoona. Bila shaka kameramani wangu, hebu wapitishe watazamaji wetu waweze kuona hali halisi ilivyo. Kama unavyoona mtazamaji wa Father Media, kameramani wangu anakuonyesha hii ndio hali ambayo ipo katika uwanja wa Taifa. Wananchi wamejitokeza kama unavyoona maeneo tofauti tofauti, na wafanyabiashara pia wameweza kujitokeza, lengo tu ikiwa ni kuleta hamasa ya mchezo mzima wa leo, mchezo wa mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Na sisi kama Father Media tupo hapa kuhakikisha kwamba tunazidi kukujuza yale yote ambayo yanatokea hapa. Jina langu naitwa Gervas Machaku. Endelea kuifuatilia Father Media kwa sababu ndio kwanza tumeanza, bado mambo mazuri yanakuja.